Nyakati za mwisho ni wakati wa kurekebisha maisha yetu. Tumechoka na kutenda mambo yasiyowezekana katika dunia hii ya shida. Ni wakati wa kujihoji na kujua ya kwamba tu nyakati za mwisho. Tumetenda mambo mengi mabaya hayakutufaidisha chochote, lakini tujue ya kwamba dhambi inaua, dhambi inakatisha maisha kabla ya wakati. Inaweza kutuma utakufa mbele ya wakati na time yako ilikuwa ingaliki. Ndio maana ni lazima kujioji siku kwa siku na kujiuliza ikiwa kweli ninatembea katika njia iliyo safi, iliyonyooka. Tu wapitaji katika dunia hii, maisha hapa duniani ni kama toni moja katika bahari. Ni wakati wa kujirekebisha na kujiuliza ikiwa kweli nikifa nitakuwa mgeni wa nani? Huko mbele kuna njia mbili, kuna njia ya uzima na njia ya upotevu. Ni kuchagua kabla ungaliki hai katika dunia hii ya mwili. Ukifa bila kujiandaa ni vigumu kupata neema tena ya kutubu na kumrudi Kristo. Yesu anapokuonya ni kutaka kuambia urekebishe maisha yako kabla ungaliki hai katika dunia hii. Usije kulia milele na kusaga meno. Muda unakimbia, unayoyoma, hautarudi nyuma. Tu wapitaji, nyakati zetu hapa duniani ni fupi sana, ni fupi zaidi. Jiulize ndugu yangu, ikiwa kweli unatembea katika njia iliyo safi. Ni muda wa kurekebisha maisha yako na kumrudi Kristo. Anapokuonya na kutuma ujumbe siku kwa siku, ni kutaka uwe katika njia iliyo safi. Sikia sauti hii, sikia ujumbe huu wa Kristo na kuambia umrudi. Alikufilia msalabani, aliondoa maovu yote. Ukitubu dhambi zako zote, utageuzwa kuwa mwana wa Mungu, mwana wa ufalme, utageuzwa kuwa upya. Yesu anakuita, njoo kwake, sikiliza sauti yake. Ni wakati wa kurudi Kristo. Tusicheze na dunia. Dunia haina rafiki. Kesho itakutapika, kesho itakucheka, kesho itakutupa. Kuwa rafiki wa Kristo aliyekuja kukuomboa katika dunia hii ya shida, ya ziki, ya chuki na fitina. Ni wakati wa kurekebisha maisha yako na kumrudi Kristo. Usije kulia milele na kusaga meno, na utajuta, maana ulipata muda mwingi wa kutubu lakini hakurekebisha. Neema hii tutaikosa, tutaikosa siku si nyingi. Kanisa likichukuliwa tu, ujue neema hii hakika itakuwa imekwisha. Kama neno linali kufikia kwa muda huu, ni kukuambia urekebishe maisha yako kabla wakati ungalipo. Kuna muda neno la Mungu tutalisikia, tutalitafuta chini na yulu, tutalikosa. Tutakimbia huko na huko, tukipanda milima na kushuka kutafuta neno la Mungu, tutalikosa. Wakati huu ungali wakati wa neema, Ni muda wako wa kurekebisha na kurudi Kristo. Yesu anapokukumbusha ni kutaka ukimbie ghadhabu inayokuja. Hakika hukumu ipo kwa wale wote ambao hawatamkubali Kristo, ambao hawatatii neno la Mungu, ambao wataasi Mungu, wataasi neno la Mungu. Ni muda wako huu wa kutubu na kurudi. Yesu anakukumbusha mbele wakati, usije kusema au kusikia. Ujumbe tunaupata, watumishi wa Mungu wanatuambia mambo mengi, neno lengi katika Biblia, maneno mengi katika mitandao, maneno mengi mahali fulani fulani, ni kutaka turekebishe makanisani, wahubiri, mitandaoni. Hiyo yote ni kutaka kutuambia tuikimbie ghadhabu. Mungu anataka turekebishe maisha yetu, anataka kila mtu aingie katika ufalme wa Mungu. Ni hayo machache. Mungu akubariki na akupe mwisho mzuri. Amina, amina.